Wamenasa zaidi ya lita 350 za kemikali ya ethanol iliyokuwa imefichwa katika jumba moja eneo la Kayole. Kamishna wa eneo hilo Mutua Kisilu amesema kuwa walipata ripoti hizo kutoka kwa wakazi wa eneo hilo na kisha kuchukua hatua za haraka. Hadasa Christel na maelezo zaidi.
Lita 350 ya kemikali ya ethanoli zimenaswa katika jumba moja eneo la Kayole mjini Naivasha baada ya wakazi kutoa taarifa hiyo kwa maafisa wa polisi ambao walijitahidi kuwakamata washukiwa ingawaje hawakufua dafu. Kamishna wa eneo hilo Mutua Kisilu amekashifu vikali biashara hiyo akidai kuwa pombe hiyo ni sumu na kuwaonya wote wanaotumia hasa vijana.
Oh, hii pombe ni sumu. Tunataka kuwaonya wote. Kama wewe ni mtu wa pombe, tafadhali kunywa pombe ambayo unaielewa. Hii ni sumu, hii ndio inafanya watu wapoteze macho, na sisi kama kitengo cha usalama katika Naivasha tumejitolea mhanga kupigana nayo. Kama wewe biashara yako ni hii, tunakuomba utafute biashara nyingine. So today we are destroying 300 because they are 14 of 25 liters. It is over 300 liters of pure ethanol.
Kamishna msaidizi Fred Masinjila amesema kuwa walipata katoni ya chupa 120 za kemikali hizo zilizonuiwa kuuziwa wananchi, akisema wanaoendeleza biashara hiyo wanatumia vipimo visivyofaa.
Na hizi ni lita 350, na hii inaweza tengeneza pombe nyingi sana kwa sababu it's pure ethanol na iko concentrated. Sasa wakianza kuchanganya na watengeneza kwa vile vichupa, kwa sababu chupa moja inachukua kama 250 ml. Hii inaweza tengeneza vichupa vingi sana vya pombe, lakini lita moja kwao, kwa sababu wao wanachanganya, inaweza tengeneza hata cartons kama sita saba ya hii pombe ambayo ni chafu.
Hadasa Christel, Runinga ya Look Up.
Naam, hii leo Rais William Ruto amehudhuria tamasha la muziki na